The Messiah, the Lamb of God.
Kristo Masihi, mwana kondoo wa Mungu,
He did that right on the cross.
alifanya hiyo pale msalabani, kunyoosha mkono wake.
Stretched his hand. He allowed them
Aliwaruhusu
to push through a nail
kusukuma na kurindima msumari
into the left hand and the right hand,
hadi ndani wa mkono wa kushoto na wa kulia, ili kwamba upande huu mwingine
so that on this side, the descendants of Abraham would find his hand stretched
uzao wa Abrahamu wangepata mkono wake umenyooshwa ili wapate msaada.
that they may get help. On this other side, the descendants of Abraham, they don't need to cross this way to look for this hand.
Upande huu mwingine uzao wa Abrahamu hawangestahili kuzunguka hivi ili wapate mkono huu.
There is another hand this side that they can reach and find help and find deliverance.
Kunao mkono mwingine tayari upande huu ambao ungeweza kuwafikia na wapate msaada, wapate ukombozi.
I, the Lamb of God.
Hey, mwanakondoo wa Mungu.
That's why one day I was coming from the headquarters.
Na ndio maana wakati ambapo nilikuwa nakuja kutoka makao makuu, nilikuwa nikiendesha gari kwenda nyumbani
I was driving home, maybe 2 a.m. or something, very exhausted.
yapata saa 8 za asubuhi hapo.
And I said, oh,
Kisha nikasema, oh,
who am I laboring for?
mimi ninashughulikia nani hivi?
Who am I laboring for?
Ninatesekea nani hivi?
Nashughulikia nani?
Ninashughulikia nani hivi?
Who am I laboring for?
Ninashughulikia nani hivi?
Oh, then I realized it's the Lamb of God,
Na kisha nikagundua kwamba ni mwanakondoo wa Mungu,
the one who stretched both hands.
yeye aliyenyoosha mikono yote miwili.
He allowed them to hold his hand with a nail.
Aliwaruhusu wamshike mkono wake na kupiga msumari.
He had the power to retrieve his hand.
Hata alikuwa na nguvu ya kunyooshua mkono wake.
Just blow like this and the nail would go off.
Angepuliza tu hivi na misumari ingechomoka yote.
Because a few hours before,
Lakini masaa machache kabla
he had returned the ears of the soldier.
alikuwa amerejesha sikio la yule askari.
The power to restore flesh back to flesh
Alikuwa na uwezo wa kurudisha nyama hadi kwa nyama.
was always with him.
Ilikuwa na yeye kila mara.
He didn't use that power to release his hand.
Hakutumia nguvu hizo ili kuachilia mikono yake.
No, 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 please.
Hapana, akasema hapana, tafadhali.
No. Not at all.
Hapana, sio hivyo.
He allowed his hands to remain in that position
Aliruhusu mikono yake kupigiwa misumari katika sehemu hiyo.
because he understood that somebody would be somewhere
Manake alielewa ya kwamba mtu angekuwa mahali
desiring to come out of sexual sin
akitamani kuondoka kwenye dhambi ya usherati.
and longing and praying
Anatamani na kuomba, akifunga na kuomba na kumwambia Mungu,
and fasting and praying and telling God, I am tired of this pornography.
nimechoka na pornografia hii, nataka niondoke.
I want to come out of it. He knew that that moment will come
Alijua kwamba wakati kama huo ungefika, wakati ambapo mtu angekuwa kwenye dhambi, na ukweli usemwe, hawaipendi, apendi, apendi hiyo hali.
when somebody is in sin, and truth be told, they don't like it. She doesn't like it. He doesn't like it. You find him drinking
Unapata kinywa pombe baada ya kanisa, apendi.
after church. He doesn't like it. You find he has come from church and gone straight to sexual sin.
Unapata ametoka tu kanisani na anaelekea moja kwa moja kwenye dhambi ya usherati,
Abomination.
chukizo.
Find that it is on Sunday.
Ya, na sasa hata ni Jumapili.
Unagundua ya kwamba ilikuwa ni Jumapili. It was on Sunday after the service that they went with that woman
Unagundua kwamba ilikuwa ni Jumapili baada ya ibada, ndipo ndio walianguka na huyo mwanamke,
and fell into sexual sin.
alafu wakaanguka kwenye dhambi ya usherati.
And the following Sunday, or another Sunday, they went with her
Na ile Jumapili ifuatayo ama Jumapili ile ingine, walienda na yeye kulipa, kuomba,
to pay. To pay, kulipa.
kulipa,
The way people give robbers 20,000
jinsi ambavyo watu huwapa wanyang'anyi 20,000
and say, go and murder so and so.
na kumwagiza enda uue fulani na fulani.
Once you finish, come back for the, I give you 10 deposit. When you finish, come back for the other 10,000.
Ukimaliza ujie ile salio ya shilingi 10,000.
And they go and shoot that person.
Enda ulipue yule mtu, alafu wanaenda wanamlipua, wanamuua, alafu wanarudi.
Wanaenda. They shoot that person. They kill that person. And then come back. I say, umesikia matangazo? Have you heard the announcement? He has died.
Je, umesikia tangazo?
Then he's given the balance.
Alafu anapewa ile salio.
The same way,
Kwa namna hiyo hiyo,
this brother also goes and pays.
huyu ndugu anaenda pia analipa.
Say, tell the lady now,
Anasema, Mwambie huyo binti sasa.
He's telling the lady, this 10,000, pay those guys.
Anamwambia huyo binti, hizi shilingi 10,000, wewe sasa lipa hizo deni.
Let them disconnect the baby from oxygen supply and blood supply.
Wacha wamkatanishe huyo mtoto dhidi ya ile hewa safi kutoka pale hospitali.
It's like somebody in the ICU
Ni kama mtu ambaye ako katika chumba cha mahututi,
that you pluck the machines from that person
alafu unang'oa mashine kutoka kwa huyo mtu,
and watch them as they now run out of breath and die.
alafu unawatazama wanapoukosa pumzi na kufa.
That's how they pull the baby.
Na ndivyo ambavyo wanang'oa yule mtoto,
They disconnect the placenta,
wanakatanisha ile placenta yake, ile chanzo cha damu, chanzo cha hewa safi, alafu mtoto yuafa.
which is the source of blood, the source of oxygen. Then the baby dies. The baby is brought forth like this.
Alafu mtoto analetwa mbele hivi,
Sometimes before the baby has died.
wakati mwingine hata kabla mtoto afe.
And then the doctor asked her,
Alafu daktari anamuuliza, tufanye nini?
tufanye nini? I think the baby has come out alive.
Na najua huyu mtoto amekufa.
Hey,
Anasema,
Staki, why?
sitaki, ua yeye.
And if you ask her,
Na ukimuuliza,
the pain of that murder
uchungu wa maafa hayo
still remains in her heart and mind.
bado inasalia katika dhamira yake na moyo wake.
And she has been waiting for one day
Na amekuwa akisubiria tu siku moja,
that the burden of that sin can be taken away.
siku ambapo mzigo wa hiyo dhambi itaondolewa.
The Lamb of God.
Mwana-kondoo wa Mungu.